Kanunue moja ufunge. Kuna mambo mengine sikiliza watu wa Mungu wanavyokuambia basi. Usiende kulia mlimani. Unayekwenda kumlilia mlimani tunaye sisi hapa. Kwa hiyo naona Musa akasema na Farao. Musa akakokota jamii ya watu zaidi ya milioni 3 wanaondoka kwenda utumwani, lakini hatima yake imewekwa kuwa vile. Wewe una hatima yako ambayo nilikuchagua kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako. Nimekuita uwe nabii wa mataifa. Umeamuliwa uwe fulani. Yaani wewe ni fulani tayari. Mbinguni wanakujua ni fulani. Mbingu ikishaamua inakuita jina la hatima yako. Tayari utapita kwenye mashimo, utatumbukia, utasemwa, utaaibishwa. Hiyo kuaibishwa sio kwamba hatima imeahirishwa. Yule mume anayekuchezea makita makita yule, umeruhusiwa tu ujue namna ya kunyamaza kimya. Mungu akitaka kukutumia anakutengeneza na anakuandaa kupitia matukio mbalimbali kazini. Unaweza kuandamwa na wachawi mpaka ukachanganyikiwa. Ukajiuliza, hivi wakulogwa ni mimi tu? Hivi hujawahi kujiuliza? Hujawahi kujiuliza kwamba kuna mtu mlevi kwenye giza, wachawi hawamlogi. Si wamkalie yule? Wanakufuata nyumbani wewe ambao umefanya na maombi, umefanya kwa jina la Baba na Mwana. Wachawi wao kwenye vilabu kule, si wachawi wakakalie wale walevi wamekaa kwenye vilabu wako wanalewa, si mkakalie wale? Hawakalii wale. Kwa nini? Wale wanalindwa na Mungu, kwa sababu wachawi wakiruhusiwa pale ni kunyonga tu, waweza kunyonga hata kijiji kizima. Mungu anaruhusu aje kwako, anataka kufundishe vita. Unasikia kwenye bati prrrr, ti, unajifunika shuka eti zima taa. Zima taa. Kuna watu hawezi kulala nyumbani, akiondoka baba wa nyumba wanavita vitoto vya jirani, naomba mwanao aje anilaze tulale pamoja. Akisikia shh, zima taa. Mungu anaruhusu upite magumu kuandaa hatima. Wewe liko jambo ambalo umepangiwa, mimi naliona hivi lile pale, ila wewe huliamini kwa sababu ya hali ulionayo. Uko ndani ya maji kama Musa, uko jangwani kwa Jethro unachunga. Ndio maana unaona kama kwamba alitokea. Nisikilize mimi, kila maneno unayoyasikia hapa yameandaliwa uyasikie wewe. Utakuja kuipata hatima ukiwa unachechemea hivi, ila ipo. Na ndio maana jilinde, jitunze, ili hatima uliyopangiwa isije ikakukuta ukiwa kilema ukashindwa kuperform. Unanielewa eh? Unanielewa? Nimalizie na story moja afu naishia hapo. Story ya wanawali 10. Ya wanawali 10. Watano taa zao zina nini? Zina nini? Zina nini? Watano taa zao hazina mafuta. Sasa kasome vizuri hiyo story. Mwanzoni taa zote zilikuwa na mafuta. Kasome vizuri. Tosoma vizuri. Taa zote zilikuwa na nini? Sasa wale wanawali watano wakaziwasha taa zao kabla bwana harusi hajafika. Wamewasha saa 2 usiku. Wale wanawali wengine wakasema, bwana mwaya, tutumie taa zao. Sikuona tu. Na ninyi hamjaelewa hiyo historia, kwa nini walikuwa wanawasha taa. Nani anaelewa maana yake? Nikuelezee maana yake sasa kwenye historia ya Kiyahudi. Ni kwamba anapokuja bwana harusi alikuwa anakuja kuchumbia usiku. Kila mtu anayetaka kuolewa anajipresent pale, na kwa sababu ni usiku, unawasha taa yako inawaka, ili yule bwana harusi akija anamwangalia huyu alivyovaa, anaenda kwa mwingine, amependeza, achague mtu mmoja ili amuoe. Sasa gizani atakuchaguaje? Si hakuoni? Unanielewa eh? Wanakaa kwenye ukumbi wote mabinti wale, kila mtu amekaa hapa na taa yake na taa yake na kakihenge chake. Wale wanawali watano walipoingia tu wakawasha taa, wakaanza kutamba kwenye taa zao. Na ndio nilipopendeza. Vile vimwanawali vingine vinasema subiri kwanza, zima taa, tukae gizani wakati bwana harusi hayupo, akikaribia tuwashe.
Mwambie mwenzako tunza mafuta yako. Usiwashe full ukablasti full alafu bwana harusi hayupo, akija utaumbuka. Hii ina maana gani? Sikiza nikuonyeshe kitu hapa. Bwana harusi wamefika saa 2 usiku, mabwana wamewasha wale watano, wanafurahi. Wale wanawali wengine wako gizani. Wanasema tu watu wapendeza. Ilipofika saa 8 usiku, taa za hawa wanawali zikaishiwa mafuta. Wakasikia sauti nje, jamani, bwana harusi ndiye anaingia kuchagua. Vile vyenyewe vyenye taa vikawasha pachi. Wale wengine hawa wakakimbia kwa majirani yao, tusaidieni tupate mafuta, unipunguzie kwenye taa zenu. Vikawaambia nendeni kwa wauzao mafuta. Wauzao mafuta wapo, wanauza mafuta. Soma Biblia, soma Biblia mwanangu. Vile mwanawali vitano vyenyewe taa zao ndio kanawasha tu. Bwana harusi anaingia anasema, jamani, kama mnavyojua mimi nimekuja kuchumbia, kila mtu awashe taa yake sasa nimuone. Huyu dada wa hapa ni mrembo ila yuko gizani sasa, bwana harusi haoni. Anasema njoo na hapa, njoo na hapa. Anasema sikuoni, sikuoni. Akakimbia kwa wenzake, bwana naomba uniazime mafuta hata kidogo tu anione tu. Anasema nendeni kwa wauzao mafuta. Wakakimbia kwenda kwa wauzao mafuta usiku saa 8, maduka yamefungwa, hata wauzao mafuta nao hawapo. Vile vidada vingine vikawasha taa zake. Bwana harusi anapita, anasema bwana harusi hapa, taa imewaka. Yule dada mrembo, yeye ni mrembo anafaa, ila taa haina mafuta, yuko gizani. Hii ina maana gani? Tunza nguvu zako ili uje uzitumie kipindi cha hatima yako. Usipoteze nguvu zako kwenye mambo yasiyo na maana. Utakuja kufika hatima yako umeshachoka na ulevi wa pombe. Umefika kwenye hatima lakini unatetemeka hivi, haitakusaidia. Na ukienda kwa wauzao mafuta utakuta wamefunga, ni saa 8 usiku. Jambo lako linakuja. Umenielewa? Jambo lako linafanya nini? Wewe umepangwa na Mungu kuwa mtu wa aina fulani. Niamini mimi, regardless of your academic breakthrough, regardless of what you are and who your husband is, regardless mumeo ni nani, watoto wako ni kina nani, Mungu amekupangia hatima kubwa. Anayesoma shule, soma sana, hatima yako ina uhusiano na shule hiyo. Hakikisha unasoma, kama ni degree ya kwanza, unasoma masters, kama una nguvu za PhD, soma PhD yako ina uhusiano na hatima yako. Kama umeshindwa kusoma usiumie, uko mahali. Unanielewa eh? Kabla hujafa utaliona jambo ambalo macho yako yatatoa machozi na masikio yako yatawashwa. Walikuwa kama waotao wana wa Israeli baada ya kukaa katika nchi ya ugeni miaka, wameondoka mwaka wa 70 AD, wamekuja kurudi 1948. Biblia inasema walikuwa kama waotao. Walipoambiwa mnarudi Sayuni, wanasema tulivitundika vinubi vyetu juu ya miti katika bustani. Ni hapo watu wa Babeli walipotuambia tuimbieni wimbo wa Sayuni, na sisi tukasema tutaimbaje wimbo wa Sayuni katika nchi ya ugeni? Hatuwezi kuimba wimbo wa Sayuni katika nchi ya ugeni. Ikafika wakati ule unabii uliotolewa na Ezekiel ukatimia, kwamba Bwana akamwambia Ezekieli, mifupa hii yaweza kuishi. Bwana akaikusanya mifupa ikawa taifa. Mwaka 1948 Mei tarehe 15 Wayahudi wakarudi kuwa taifa tena. Na ndio maana ule wimbo wao wa taifa unasema lile tumaini la miaka 1000 tulilolisubiri hatimaye limetimia. Yaani Mungu anaweza kutengenezea hatima, yani umetengenezwa uwe mtu fulani, ila sasa hivi uko pande za mwisho za shimo, huna hata matumaini, huoni njia. Kuna jambo litafanyika.
Kwenye Mungu akiwa anataka kukuinua anasababisha matukio. Tukio la kwanza, episode 1, episode 2, episode 3, episode 4. Unashangaa unaanza kupanda, unaanza kupanda. Huyo dada ndio tunamjua. Kuna wengine hutapanda mwenyewe, unanielewa? Kuna wengine hutapanda, kuna mtu atapanda, wewe utamng'ang'ania kama kunguni. Unielewi? Wewe unielewi? Kuna wengine hutapanda wewe mwenyewe. Wewe kazi yako ni kuambatana, yani kushikilia, yani atakapoinuliwa ninainuka pamoja naye. Yani wewe na wewe ni sehemu yako. Akinyanyuka tu, Bwana Yesu ananyanyuka tu, alipoinuliwa amewavuta watu wote waje kwake. Kule kuinuliwa kwa Yesu kumetufanya na sisi kwenye ulimwengu wa roho tumeketi juu sana kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko majeshi yote, juu sana. Lazima ujue positioning. Ujue nini? Positioning. Namalizia. Sio kila mti utakaopanda chini yake Yesu atapita. Zakayo alikuwa mathematician. Zakayo alipanda kwenye mkuyu ambao Yesu atapita chini yake. Mikuyu ilikuwa mingi. Yesu anakuja hivi, Zakayo akapita, mpiga mahesabu, kwa ufupi wangu huu, yule jamaa atapita wapi? Kuna njia nyingine ya huku ina mkuyu. Unaweza ukapanda juu ya mkuyu, chini yake Yesu asipite, ukaishia kupanda mkuyu tu. Uko juu ya mkuyu Yesu, lakini Yesu chini yake atapita. Zakayo akapiga mahesabu, akatafuta mkuyu njiani, Yesu anapita, akapanda. Yesu alipopita akamwambia shuka chini. Nini maana yake? Uko sehemu sahihi, mahali sahihi, kwa lengo sahihi na kwa wakati sahihi.